Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Fungue kwa njia hapa. Epa.
Haleluya. Amen. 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 Sawa. Nafikiri ni muda sasa wetu wa huduma mbalimbali ya kusindikiza ndugu yetu aliyetuacha. Ndugu tuliyempenda sana, lakini Mungu akampenda zaidi. Na bila kuponda muda tutaenda kuimba wimbo moja. Baada ya wimbo tutakaribisha familia kwa ajili ya hotuba kama kawaida ya kambini, kisha kijiji na mwishowe sisi kanisa. Kwa hiyo baada ya wimbo moja tunakaribisha hotuba tukianza na familia. Karibu. Sasa.
Mwenyekiti mshauri. Ninalotaka kuongea ni kwamba huyu ndugu yetu tulikuwa tunampenda sana Dani. Dani mimi kwa binafsi nilikuwa nampenda sana sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyotanguliza kusema ya kwamba sitakuwa na mengi ya kuongea, nitaongea mafupi sana kama nilivyo mfupi. La kwanza, tunawashukuruni nyinyi nyote kwa kuja kutupatia pole kulingana na msiba tulioupata. Na la pili, tutakapotoka malaloni kumsindikiza marehemu, ningewaombeni nyote kwa upendo ambao mmetuonyesha, mmeacha shughuli zenu mkaja kutupa pole. Tutakapotoka malaloni, turudieni sote tena hapa hapa tulipotoka, sababu kijiji kimeandaa angalau kidogo kwa ajili ya kuagana na marehemu wetu. Nadhani msikia jinsi walivyotanguliza watangulizi wangu, ni kwamba wamesema Ijumamosi tukutane tena hapa. Kwa niaba ya kijiji, huyo ni Tambwe Ekoi, mwenyekiti mshauri. Asanteni sana na Mungu awabariki nyote.
Haleluya. Tunaenda kukaribisha wafanyakazi wenzake katika shirika la Rodas. Karibuni kwa hotuba fupi.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, mimi kama vile mwakilishi wa shirika la DRC au TCRS kwa siku ya leo, kwa heshima na taadhima, naombeni mkutano mzima unaoshiriki hapa tukae angalau dakika moja tu ya ukimya. Amina. Kabla yote, pale nyuma kuna kiongozi wetu, sijui kama ananisikia, ni Mtanzania. Karibu baba.
Wanakibwa.
Kamera zenu hamwezi mkazifunga watu wako naomba.
Ninayo
safari ya kwenda mbinguni.
Kanisa wako ongeza wala kanisa ndio
wa familia huyu.
Wale wa kanisa viongozi, wale wa kanisa viongozi.
Viongozi. Nani? Njoo huku.
Wale viongozi
Twende. Njoo pande sasa.
Bwana wewe, uko unapenda gari kwa kulia.
Ashuke huyo, ashuke huyo. Ashuke huyo. Ashuke huyo. Ashuke huyo, ashuke huyo. Nipate kwenda na gari. Twende.
Mbele mwenzako.
Tunaenda hapa, tunaenda sawa.
Dedani utanirekodi na mimi
Google Pixel hiyo kumbuka.
Hii yako haina maana hapo. Washibanguli wa bene hapa.
Bosi bangu abo.
Na vile bwaseji. Nafikata yangu. Ah, mbona msogea mubane hapo?
Tuko wawili.
Jipange. Jipange wote.
Mjipange.
Wake up, wake up, wake up. Angalia juu, angalia juu.
Icha be.
Tayari viko.
Akiwa pastere nafasi yao.
Sogea basi kwanza nyuma kidogo hivi eh? Naona tunabana kidogo. Amena. Amena. Sawa. Baada ya kuplay moja ya wimbo tutaenda kulisikia neno la mwisho kwa ajili ya kuweka ndugu yetu ndani ya nyumba yake ya mwisho. Baada ya kuplay moja tutasikia neno la Mungu la mwisho, na baada ya neno ndo tutaweka mwili wa ndugu ndani ya nyumba.
Nyoka alizungumza na mwanamke. Baada ya nyoka kuzungumza na mwanamke, mwanamke akazungumza jambo la kusema kwamba ni mti wa katikati ya shamba ndo wamewakataza wasile, kwa kuwa wakila hakika watafanya nini? Watakufa. Wengine wakaanza kuzozazoza mapembeni. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa hii tunda ambao mtu akikula anajua uzuri na ubaya ni tunda gani? Haleluya. Amen. Kiliulizwa ni tunda gani ambalo liko katikati ya shamba? Nikajiuliza, huyu mtu anauliza tunda ambayo iko katikati ya shamba ambao mtu anakula na anapata umauti ni tunda gani? Mbona ndani ya katikati ya shamba mlikuwa hiyo tunda moja tu? Haleluya. Amen. Jua alisema kulikuwa na tunda za uzuri kwa kujua mema na mabaya, matunda ya nini ya mazuri kwa chakula. Haleluya. Lakini iliyokuwa katikati ya shamba ilikuwa ni hiyo tunda ya kujua mema na mabaya tu. Haleluya. Njo vile ilikuwa ni hiyo tunda moja tu. Katikati mlikuwa tunda ngapi? Haleluya. Ndio tuulizane juu watu ba mingi balikuwa anza kusema wengine wao matafsiri ya makanisa zingine utasikia wanaanza kuonyesha tunda katikati si ndio pale. Haleluya. Hakuna kitu kingine, ni balifanyaka moja mbili tatu. Ndio vile makanisa mengine wanaleta hiyo tafsiri. Ndani ya kanisa kabisa wanaleta hiyo tafsiri. Ndio vile Mungu alishindwa kusema vile. Wenyewe alionyesha matako za watu. Mungu ndio angeshindwa kusema walifanya uzinifu. Mungu angeshindwa kusema. Maandiko si anasema wenyewe walivunjika mapumbu. Haleluya. Kwa nini siseme hivi? Mungu aliogopa nini? Mungu aliogopa nini? Na kipindi tuko tunatafuta makanisa ya nini ya Antichrist. Si ndio wanasema wengine watapunguza na wengine watafanya nini? Wataongeza. Kama anasema kwa mfano eti katikati ya mwanamke njoo kuko tunda nini ya ujuzi wa mema na mabaya. Si ndio vile anasema ndani ya mwanamke. Sasa mtu wa uzima kwa soma maandiko moja. Chukua kitabu cha Mwanzo.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo
2
Ni kitabu cha Mwanzo 2:8.
Tunaanza Tujue katikati ya shamba kulikuwa tunda ngapi?
8.
Haleluya.
8 inasema hivi.
Inasema
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Inasema Akamweka ule mtu aliyemfanya mule katikati ya shamba.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi,
Akachipusha katika ardhi Bwana Mungu wetu
kila mti unaotamanika kwa macho,
mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa,
na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani.
Haleluya! Kumbe kilichotangulia ndani ya katikati ya shamba ilikuwa ni mti wa uzima. Sasa muulize ule mtu wala ule mhubiri wako anayekwambia kama mwanamke njoo iko na tunda la nini, la kujua mema na mabaya. Umuulize sasa, tunda la uzima katikati ya hii miguu ya mwanamke iko wapi? Haleluya! Akikwambia kama Adamu na Eva walifanya usherati, sawa, mkubalie ndio. Sasa tunda la uzima liko wapi ndani ya mwanamke? Haleluya!
Amina. Amina sana.
Si ndio vile wanadanganya? Si wanatuambia katikati ya miguu ya mwanamke njoo uko tunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Sasa mti wa uzima uko wapi? Haleluya. Mti wa uzima uko wapi sasa miguu ya mwanamke kama mnapatikana mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Muulize sasa mule mkatikati ya mwanamke mti wa uzima uko wapi? Soma maandiko mwalimu.
Na mti wa uzima katikati ya bustani.
Mti wa uzima ulikuwa ni katikati ya bustani.
Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Miti yote miwili ya ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa ni katikati ya bustani. Mti wa uzima ulikuwa katikati ya bustani. Haleluya. Sasa hawa wahubiri wanaotuambia kama katikati ya miguu ya mwanamke njoo muko mti wa nini, wa mauti. Mti wa uzima uko wapi? Haleluya. Muache kutudanganya. Waambie wale wahubiri, anapokuambia vile amedanganya. Haleluya. Anadanganya. Kama Mungu yuko naongea juu ya miti, anajua yuko naongea kitu gani. Haleluya. Basi hatutaochosha kwa mahubiri. Nilipenda tu tuzungumzie kwa hilo swala chache tu, na mwenye napenda maulizo ya kujua sasa mti wa ujuzi wa mema na mabaya uko wapi, na mwenye napenda kujua mti wa uzima uko wapi, tutaulizana kule kule. Kwa jina la Kristo, amina.
Baada ya maombi na kushukuru kwa neno.
Asante na shukrani. Kazi.
Ai pange ongea no ngera.
Nani kibu?
Ingera no
Wai wa ana ano.
Kibu tana basha la yani ingera. Ingera sasa.
Mbele ingia hapa.
Natenda avyo hii. Tenda avyo hii.
Yo ingera bwana.
Ine na vitenda. Msiwahi kuachia mwewa huku, msiwahi kuachia.
Shena ono na ani shena ono.
Bale bashibane.
Pere so shena ono.
Bale bashibane ba otanjie tiende.
Darfu ame ulya. Taxi.
Nyie kule shusheni.
Shoye
Pole pole, shika. Taratibu. Anja na miguu.
Ange no kono taxi.
Elatu.
Ya hawe sawa hao. Ile sawa.
Familia wapo, familia nayo.
Weka.
Weka eh.
Sogee basi, tusogee kwanza.
Sogeni, sogeni nani sambukeni.
Mvunja yuko nani? Halo. Eh, baba vunja.
Katika jembe.
Eh, ichobelwa.
Ile inakuwa vunjiwa ile. Lola, pika kusuala dogo. Awa. Pika kusuala bele to parfum. Ah, wale parfum bele yo. Ende yo ebelwe.
Shuka basi kama unashinda. Shuka.
Pale kadogo ende ko parfum belwe ekyo. Ebelwe, bele yo jo. Bele yo mumu ye.
Shusha chini sasa.
Oya. Sawa.
Hadi kidogo kidogo.
Ile
Beba beshe. Hapana, beba beshe tu.
Omotori kodi meshepu. Vuta eh. Brand yaso wewe mtandaoni.
Hakuna.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.